Baba yake aliuawa, mama yake naye akajinyonga. Baadaye na yeye akawa mnyongaji, akajisahau na yeye akamiminiwa risasi. Muandaji wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda. Mfahamu Francisco Macias Nguema akiwa katika umri mdogo sana, yani kiasi kwamba alikuwa hafahamu hata utamu wa ugali na maharage, hafahamu hata utamu na uchungu wa madaraka, bali alikuwa anaamini katika kuwa uyaone. Francisco akiwa anazunguka zunguka katika viungo vya Equatorial Guinea, ambapo mara nyingi sana alikuwa anazunguka na baba yake porini kutafuta dawa za asili, yani mitishamba. Bimana baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji, anatibu watu waliokuwa na magonjwa mbali mbali. Lakini mzee Nguema ambaye ni baba yake Francisco alikuwa pia ni mfanyakazi katika mashamba ya Wahispania. Kwa kuwa mshahara huwa hautoshi siku zote, mnamo mwaka 1934 kuliibuka na mgogoro mkubwa sana ndani ya taifa hilo ambalo ndiyo taifa pekee barani Afrika lililotawaliwa na Muhispania, yani Madrid. Katika mgogoro huo kulipelekea watu wengi sana kuchapwa risasi. Macias Nguema pia alikuwa ni mhanga baada ya kumshuhudia baba yake mzazi Nguema akiuawa na maaskari wa Kihispania. Itambulike kwamba enzi za ukoloni kuchapwa risasi lilikuwa ni jambo la kawaida mno. Pale unapozingua tu, basi kinachofuata hapo ni chuma. Tukio hilo lilitokea wakati Francisco Nguema akiwa na umri wa miaka 9 pekee. Alilia na kuumia sana moyoni kumpoteza baba yake mzazi. Kwa kuwa alikuwa ni mdogo sana kiumri, hakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile, bali alibaki na kovu la kudumu moyoni mwake. Kuanzia hapo ndipo mtaalamu Francisco Macias Nguema akaanza kupata machungu na kuifahamu dunia vyema kabisa. Hapo ndipo unakamilika msemo wa kwamba bora walinyama kuliko walimwengu. Wakati wa ukoloni, wakati mwingine ilikuwa ni kawaida sana kumshuhudia mzazi wako akiuawa ama kufanya unajisi na wazungu. Macias Nguema alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1924 huko huko Guinea. Mwaka huo huo pia ndiyo aliozaliwa baba wa taifa la Zimbabwe, Bwana Robert Matibiri Constantino Mugabe. Upweke ulitawala katika paji la uso la Nguema akiwa bado mdogo sana, lakini alimshukuru Mwenyezi Mungu maana alibakiwa na mama yake mzazi. Lakini hata hivyo bahati haikuwa kwake. Mwaka mmoja baadaye mama yake Macias Nguema alikumbwa na msongo wa mawazo ya kumpoteza mume wake kipenzi. Upweke wa kuishi mwenyewe ulimtawala sana, na mwisho wa siku mama mjane huyo alijinyonga na kupoteza maisha na kumwacha Macias Nguema akiwa yatima asiye na baba wala mama. Mama yake alijinyonga Francisco Nguema akiwa na umri wa miaka 10 tu. Maisha hayakusimama, yaliendelea kusonga mbele kama kawaida. Wanakwambia siku hazigandi, hata JD aliwahi kusema hilo. Nguema alipofikisha umri wa miaka 20 alianza kufanya kazi na Wahispania, na mwaka 1960 alijiingiza kwenye siasa nchini humo na hivyo kugombea nafasi ya uwaziri mkuu ndani ya Guinea. Hata hivyo, mwaka 1964 alichaguliwa Bwana Bonifacio Ondu Edu Agwong, ndiyo akawa ni waziri mkuu wa taifa hilo, na Francisco Macias Nguema akawa ni makamo tu, yani kama msaidizi. Lakini kuwa kwake msaidizi hakupenda kabisa. Aliendeleza kupambana pamoja na kupanga njama za kumpindua, japo haikuwezekana kwa wakati huo. Ilipofika mwaka 1968, ukafanyika uchaguzi ndani ya Guinea, ambapo walikuwa wakichuana waziri mkuu wa taifa hilo Bwana Bonifacio Ondu Edu Agwong. Katika uchaguzi huo Bwana Nguema alifanikiwa kushinda na kuwa rais wa taifa hilo kwa mara ya kwanza kabisa. Baada ya hapo Bwana Bonifacio Ondu Edu Agwong alianza kuwindwa, kwa maana kwamba kuuawa. Hivyo inasadikika alikimbilia Gabon, na huko mwaka mmoja baadaye inasadikika alijinyonga na kuaga dunia. Hata hivyo, inaaminiwa kwamba mwaka 1969 Bwana Bonifacio Odu Edu Agwong alirejea nchini Guinea akitokea Gabon, na alipofika alitiwa nguvuni na mamlaka ya serikali na kufungwa kwa madai ya kwamba alikuwa anapanga njama za kumpindua Bwana Macias Nguema. Inasadikika kwamba Bwana Bonifacio Ondu alijiua mwezi mmoja baadaye, lakini hata hivyo taarifa zinadai kwamba Bwana Francisco Macias Nguema alitoa amri ya kuuawa kwa hasimu wake huyo wa muda mrefu sana. Yaani Afrika ya mwaka 1960 mpaka mwaka 1970 ilikuwa ni ya ubabe juu ya ubabe. Maisha ya utotoni yaliharibu ubongo wa Nguema, maana ukubwani alikuja kuwa mbabe kupitiliza. Hata alipokuja kuwa kiongozi mkuu wa nchi, alikuwa anaongoza nchi kibabe vile vile, tofauti kabisa na matamanio ya watu. Hii ni pamoja ya kuua halaiki ya watu pasipo kuwapeleka mahakamani. Hakupenda kupingwa daima. Aligeuza nchi kuwa ya kwake yeye na mke wake. Rushwa ilikuwa inanuka ndani ya Guinea. Wapinzani walinyongwa kila kukicha. Alikuwa anaongoza taifa hilo kibabe na kindava. Kuna wakati Bwana Francisco Nguema alipata upinzani kutoka mpaka kwa ndugu zake ambao walikuwa wanamuona jamaa anaongoza nchi kama mvuta bangi vile, maana kila anapoamka alikuwa anaamka na jipya. Bwana Francisco alikuwa ni mbabe hafai. Sasa mwaka 1969 aliwatuma wanajeshi wake kwenda kuua ndugu zake na kufanikiwa kuteketeza baadhi ya ndugu zake. Umoja wa Kimataifa ukamjia juu na Umoja wa Mataifa ya Ulaya ukamnyoshea kidole kwamba amevuka mstari wa njano na sasa amevuka mstari mwekundu. Akaonywa sana, lakini akawapuuza. Akaendelea kuua na kuwapeleka watu kwenye gereza la Black Beach. Watu wakipelekwa huko ilikuwa ni kama kupelekwa ahera madukani. Kurudi ni kwa miujiza ya Mungu pekee. Kosa kubwa alilofanya Francisco Nguema ni kuua mpaka ndugu zake. Ndipo mwaka 1979 mjomba wake mmoja anayefahamika kama Theodore Nguema Mbasogo akapanga njama na kufanikiwa kumpindua na kumuondoa madarakani. Baada ya Bwana Francisco kupinduliwa, akapelekwa mahakamani kujibu mashtaka na kukutwa na makosa 103. Hivyo wenzake wote walihukumiwa miaka 30 na wengine walipata vifungo vyepesi vyepesi. Kumbuka, aliyekuwa anasimamia mchongo wote huu alikuwa ni mjomba wake ambaye alikuwa akilalamika sana kwamba Bwana Francisco alimuulia ndugu zake. Maana yake kwa lugha nyingine, mapinduzi ya mwaka 1979 yalichagizwa pakubwa na ugomvi wa kifamilia. Bwana Mbasogo alikuwa analipa kisasi kwa ndugu yake huyo. Bwana Francisco Macias Nguema alihukumiwa kifo cha kusikitisha sana mwaka huo huo 1979. Yaani unaweza ukasema jamaa hakustahili kabisa kufanyiwa vile, ila ndiyo hivyo tena. Binadamu wakati mwingine tunaangalia kile ambacho kinatufurahisha machoni mwetu. Mtaalamu Nguema Mbasogo alienda kuajiri wataalamu wa kulenga shabaha. Wauaji hao walichukuliwa kutoka Moroko. Kifo alichokufa nacho kilikuwa ni kupitia hukumu ya Firing Gun Squads Execution. Hukumu ya namna hii mara nyingi hutumika sana jeshini ama vitani.
Hata katika vita vya Korea mwaka 1950 na vita vya pili, wanajeshi wa Hitler waliwahi kutumia huu mfumo wa firing squad. Watu wanachukuliwa na kufungwa vitambaa usoni, au wakati mwingine hata hawafungwi, wanaegeshwa mahala, huku upande wa pili wanajeshi wanakuwa wameshika mitutu yao ya bunduki. Ghafla amri inatoka, watuhumiwa wanaanza kumiminiwa risasi mpaka kufa kwao. Mwaka 1941 wanajeshi wa Kinazi waliwamiminia risasi wanajeshi wa Urusi, na mwaka 1945 wanajeshi wa Kirusi waliwafanyia hivyo wanajeshi wa Adolf Hitler. Hukumu ya namna hii hufahamika kama firing gun squad, na mara nyingine wanaopiga risasi wanaamriwa kulenga kichwani ama kwenye moyo wa muhusika. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1979, majira ya mchana saa 9 juu ya alama, jua likiwa linawaka, Bwana Francisco Macias Nguema alichukuliwa na wenzake na kufungwa vizuri kwenye eneo la wazi huko katika jela ya Black Beach na kumiminiwa risasi na vikosi hivyo vilivyokodishwa kutoka katika jeshi la Morocco. Ila kabla hajauawa, Bwana Francisco Nguema aliwaagiza wanawe wote waende kuishi Korea Kaskazini. Na wanawe hao walikuwa ni Monica, Maribel na Paco, ambao walimaliza utoto wao huko na baadaye kwenda kuishi katika mataifa mengine. Huo ndiyo ukawa mwisho wa mbabe Francisco Nguema aliyeuawa na mjomba wake, na ukawa ndiyo mwanzo wa uongozi mbabe Obiang Mbasogo, ambaye yupo madarakani mpaka sasa tangu mwaka 1979. Hivyo umfahamu pia rais aliyekaa madarakani muda mrefu. Tunajipanga nayo, hivyo usikose. Muandaji wa simulizi hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.